Kama tulivyokubaliana pia kwamba madhara ya Diamond Platnumz na Zari kuwa na ugomvi tutayaona soon tu, na sasa hivi kinachozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kile kinachodaiwa familia hii kuhususa hata hii birthday ya Tiffah Dangote. Ni vile tu kwa sababu ni mtoto wa Diamond Platnumz, mjukuu, hivyo tu watakuwa hawana namna hata ya kuposti. But mpaka sasa hivi mimi na tunavyozungumza tangu jana ukizingatia na vile ambavyo tulikuwa tumezoea ikifika tu saa 6 usiku basi utaona shamra shamra zile. Lakini nakumbuka birthday ya mwisho ya Tiffah Dangote, Diamond Platnumz alifunga zake safari kutoka Bongo akaenda zake South Africa akasherehekea birthday ya Tiffah Dangote, and baada ya hapo akadrop Bongo baada ya kumalizana na Tiffah Dangote. Lakini alirudi naye pia, tunakumbuka kutokea South Africa akaja naye mpaka Kenya pale akafanya show yake, then akawa amerudi zake tena huko South Africa kuendelea na ile birthday ya Tiffah Dangote. So yanakumbukwa mengi sana hiyo time bana. Mimi nikujuze tu kwamba Zari the Boss Lady alikuwa hana mahusiano serious kama ambayo yupo nayo sasa hivi, lakini chanzo kingine kikubwa kinachotajwa ni ule ugomvi mkubwa uliotokea mara ya mwisho, na wengi tulimsikia pia Zari the Boss Lady akisema mimi siko tayari tena kwa kuzalia mtoto yoyote we bwana Diamond Platnumz, kwa kuwa nimeona vile ambavyo anazungumzia vibaya yale mambo akina Fantana, haya mambo yalivyokwenda na mambo mengine mengi sana. So wengi tuliamini huenda kutakuwa na matatizo mengi makubwa, lakini sio kwa kiasi hiki ambacho tunakiona sasa hivi. Niko na mambo mengi nitakujuza, ikiwemo Tiffah Dangote leo anatimiza miaka mingapi, lakini pia juu ya kile ambacho wanakizungumza wananzengo wa Tanzania wengine juu ya hiki ambacho kinaendelea. Huyu huyu Tiffah Dangote, kipenzi cha baba yake bwana Diamond Platnumz. Nimeshakupa tofauti ya siku na kile ambacho kilifanyika mwaka wa jana na sasa hivi. Tofauti hizi ni kubwa sana, kwa ikiwemo pia kuona familia ya Diamond Platnumz ikiwa inaendelea kuposti kuanzia hiyo saa 6. Kulikuwa na amsha nyingi sana mpaka tulipomwona baba mzazi ambaye ni bwana Simba mwenyewe alipoondoka Bongo Tanzania kuelekea huko South Africa kwa ajili ya kusherehekea. Maneno yakawa mengi bwana kwamba umekwenda South lakini kwa Dylan hujataka kusherehekea. By the way, tukujuze tu kwamba soon tutakuja, nafikiri kama sio kesho kutwa ni kesho, itakuwa ni birthday pia ya bwana Dylan. Huyu ni mtoto wake na Simba mwingine ambaye kuna story kwamba jamaa alipigwa tukio. Yeah. Bwana, noma sana, noma sana. Unafahamu pia familia ya bwana Diamond Platnumz, watoto wa Tandale, Waswahili kweli, jamaa huwa hawana shughuli ndogo hasa anapoamua jambo lao. Mpaka sasa hivi kwenye akaunti ya Instagram ya Esma Platnumz, huyu ni dadake na Diamond Platnumz, pia hakuna ambacho kinaendelea, hakuna post yoyote ya Tiffah Dangote kwa maana ya kumuwish birthday, but maybe now wakati mimi na tunaongea ndo watakuwa kwenye harakati za kupost na watapost sasa hivi, lakini mpaka sasa hivi mimi ninavyozungumza ni asubuhi na mapema, bado hakuna ambacho kimetokea chochote. Ni tofauti na vile ambavyo tulizoea, nimekujuza, yani ni tofauti kabisa na kile ambacho mimi na tulikuwa tumekizoea. Hasa kuna ujumbe hapa, huyu jamaa ameandika point kidogo, nafikiri ni nitaisummarize zeni nikueleweshe kile ambacho yeye anakiongelea, halafu tuweze kwenda sawa, kwa sababu ni kitu tu cha kawaida ambacho mtu yote anaweza akakifanya. Nitaisoma hapa halafu nitakujulisha kile ambacho yeye amekiandika, then tutakuwa tunaenda sawa au vipi, kwa kuwa ameandika point as I told you pia. Huyu jamaa yeye anasema kama baba hauna akili, lakini pia kama baba mwenye akili utakuwa kama Diamond Platnumz. Sijui kama unanielewa pia. Hii point yake huku mbele ameelezea vitu vingi sana, that's why nimesema nitaisummarize, lakini nimekupa intro ya kile alichokiandika, kwa maana ya kwamba yeye anamaanisha hivi: Diamond Platnumz sasa hivi ameona Zari tayari ni mwanamke wa mtu na amevishana pete na akijiita mke wa mtu. Hawezi kuanza kufunga safari huku kwenda South kusherehekea birthday ya Tiffah wakati anafahamu Zari anamtambia na mwanaume wake. Hapa tumepata sababu kubwa tu ambayo inatujuza kuwa Diamond Platnumz na Zari huenda wamewahi kuwa na ndoto ya kuishi pamoja, au Diamond Platnumz alikuwa anafurahi kumwona Zari akiwa kwenye usingo ready ile kuwa na mahusiano then anavunjika, kwa maana ya kwamba one day maybe yeye na Zari walikuwa na mpango kweli wa kuja kupata mtoto, but now Diamond Platnumz anaona haiwezekani, na ukizingatia mara ya mwisho Zari aliongea kauli mbaya, mbovu na nzito. Kuna wengine wanasema hii ni zamu ya Zari, maybe ilikuwa amlete Tiffah Bongo kwa ajili ya kusherehekea birthday na baba yake Diamond Platnumz. Anajishtukia hawezi kuwa anamfuata Tiffah kila siku huko South Africa eti kisa tu birthday ya Tiffah. Ataonekana kama anamtaka sana Zari the Boss Lady. Sasa hivi yeye ameamua kupiga zake kimya. Mzee baba hajazungumza chochote. Huyu ni mtaalamu wa kutoa zawadi nyingi sana kwenye masherehe, hasa haya mabirthday, magari na vitu vingine vidogo vidogo kwake sio issue kabisa. Sababu watu wengi tulikuwa tunategemea kuona majizawadi kwa Tiffah D Dangote mpaka pale Diamond Platnumz atakapoamua kuzungumza lolote. Ni kujuze tu kwamba tubakize hakiba ya maneno kwa sababu siku bado zipo hazijaisha, maybe litatokea jambo lolote kwa Diamond Platnumz na Tiffah Dangote. But kama vitu vitabaki hivi hivi, hali ni mbaya, hali si shwari kabisa. Ukiona hivi ujue hata upande wa matumizi tutakuwa tumepunguza kidogo, kwa sababu haiwezekani tukatoa matumizi alafu Zari eti ukaona enjoy na bwana Shakibu Shemeji kutokea UG Uganda. Jama, hii ni Hot Chamber, hii ni familia ya Diamond Platnumz imesusia hivyo. Nikujuze tu na dakika 3 nitarudi hapa nitakujuza mambo mengine mengi sana juu ya Tiffah Dangote, ikiwemo hichi nimekujuza pia na mambo mengine kibao. Naona niko time yao, niko out of time, so let us do this. Mimi naitwa Samba.